Mdundo tunaunganisha soko la watu wengi hapa barani Afrika kwa kutoa maudhui yanayofaa kwa vifaa vinaofaa kwa gharama inayofaa, na hii ikiwa ni pamoja na lugha za nyumbani. Tunavyoendelea mtapata kusikiza vitu ambavyo tunafanya kama Mdundo na sisi tunachokielekeza na kupeleka kwenye jamii. Kwa Tanzania tunaipa Kiswahili kipaumbele. Kwa hiyo matangazo yetu, maudhui yetu tunayafikisha kwa jamii kwa Kiswahili, na ni jambo ambalo tunajivunia sana kwa sababu hata mziki wa singeli, mziki wa nyumbani tunaupa kipaumbele kama Mdundo Tanzania. Naomba tujipigie makofi. Sisi kama Mdundo tuna zaidi ya wasanii 24,000 ambao wamefungua akaunti, na hawa ni wamefungua akaunti kwenye jukwaa letu ambao wametokea Tanzania. Na kingine ni kwamba tunafanya kazi kwa ukaribu na serikali kupitia COSOTA na BASATA ambao ni wadau wakubwa wa mziki hapa nchini na wana mamlaka ya kusimamia mziki na kazi za sanaa. Pia sisi kama Mdundo ni wabunifu katika masuala ya audio ads, na sisi tunatoa solutions na bidhaa mbalimbali, na hii ni kwa sababu ya kukutanisha chapa au brands mbalimbali au makampuni mbalimbali katika kampeni zao ambazo wanafanya hapa Tanzania. Na kwa kuanzia hapa juzi kati, kama mlituona, tulikuwa na ndugu zetu wa Vibe, tuli launch kwa pamoja kampeni ya Vodacom Tanzania ambayo inalenga vijana ya VYB, kwa kifupi ni Vibe. Kwa hiyo vijana wana Vodacom wanatupa motisha ya kwamba tuwe na vibe popote tulipo, vijana tuwe na vibe. Na insist na mimi pia ni kijana. Watu wa NIDA wasinitafute. Mimi ni kijana and I insist mimi ni kijana, niko ndani ya Vibe, isipokuwa kwamba Vibe wamesema kwamba miaka 28 kushuka chini. Sasa hapo ndo nimekuja kulazimisha Vibe la kwangu, nitatembea na la kwangu. Karibuni.
Mdundo ametukutanisha hapa leo kama wadau wa muziki lakini pia na maudhui ya mtandaoni. Na mimi ni Aman Martin, mmoja kati ya wadau wa muziki nikiwa nimefanya kazi kwenye vyombo vya habari na kusimamia maudhui yanayohusu mtandao na mdau pia wa mdundo.com. Yes, kwa hivyo kama ulivyotangulia kusema, leo tuko hapa tukiwa tumeletwa na Mdundo wenyewe na tukikutana na wasanii kadha wa kadha pamoja na wadau wengine wa muziki ili tuweze kuzungumza kwa pamoja na kubadilishana mawazo na uzoefu kuhusiana na masuala ya muziki na usambazaji wa muziki kwa njia ya mtandao, jambo ambalo kimsingi limekuwa likitawala muziki kwa enzi tuliopo sasa. Ndiyo sehemu kubwa ambayo tunaweza tukasambaza muziki kama tunavyoweza kusambaza maudhui mengine. Na jambo la msingi katika usambazaji huo ni kuwa na wadau sahihi ambao wanaweza wakawasaidia wasanii, wakawasaidia watengeneza maudhui, hususan wanaofanya maudhui ya muziki kuweza kupata platform sahihi ya kuweka maudhui yao, lakini kupata namna sahihi za kuweza kuhakikisha kwamba platforms hizo wanazozitumia zinawanufaisha kwa namna wanaostahili, na Mdundo ni kati ya hizo platforms bila shaka zinazoweza kuwanufaisha wanamuziki. Changamoto namba moja katika ulimwengu huu tuliopo ni ugeni wa ulimwengu wenyewe. Yaani digital ni mapinduzi ambayo yametokea ulimwenguni katika miaka mingi iliyopita, lakini ni wazi kwamba kama ilivyo mapinduzi mengine ya kiteknolojia kwenye nchi yetu na soko letu, ni mahali ambapo tunahitaji kuongeza uelewa kwa wale wanaotengeneza hayo maudhui. Hapa namaanisha wasanii na watu wengine, wale pia wanaowasimamia wasanii. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni ugeni wa namna nyingi ambazo tunazitumia kusambaza maudhui yetu kwenye digitali. Kwa hiyo tunachohitaji ni kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa na taarifa na maarifa ya kutosha ili tuachane na zile story ambazo tumekutana nazo sana katika ulimwengu huu, kuambiwa kwamba mtu fulani alisaini mkataba wa namna hii ambao haukuwa na maslahi kwake, au mwingine hata hakusaini kabisa, au mwingine hajui ni sehemu gani sahihi iende. Kwa hiyo cha kwanza, kama tutafanikiwa kufanikisha kwamba kiasi kikubwa au idadi kubwa ya wanamuziki na wote wanaohusika katika Industry hii ya muziki wana taarifa za kutosha kuhusu namna mifumo ya kidigitali inavyoendeshwa, tutakuwa tumesolve matatizo mengine mengi ambayo unaweza ukaona kama changamoto katika digital yenyewe.
Jina naitwa Emmanuel Kiondo, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano kutoka benki ya CRDB. Benki ya CRDB ni mdau mkubwa sana wa tasnia ya muziki, na tunaamini kabisa kwamba muziki ni ajira. Tumeona vijana wengi sana katika nchi yetu ya Tanzania wakiweza kuendesha maisha yao na kubadilisha maisha yao kupitia katika hili. Na benki ya CRDB inaamini katika kuwezesha vijana kwa sehemu kubwa sana, na ndio maana tumekuwa na program mbalimbali ambazo tunazifanya. Moja, benki kama benki yenyewe imekuwa ikifanya kupitia kwenye huduma zake mbalimbali ambazo anazitoa, lakini pia katika kipindi cha mwaka mmoja na nusu uliopita benki yetu ya CRDB iliweza kuanzisha taasisi nyingine ambayo inaitwa CRDB Bank Foundation, na lengo kubwa ilikuwa ni kuwezesha vijana na wanawake. Sasa tukiangalia sehemu kubwa kwenye muziki tunajua tuna vijana, japo na wanawake pia ndiyo wapo, lakini ni kundi kubwa ambalo la vijana ambao liko hapa. Kwa hiyo tunaamini sisi kwa kuwa na program ambazo zinalenga kuinua vijana na muziki kama sehemu moja wapo ambao vijana wamekuwa wakiitumia kuweza kujiajiri na kuweza kukuza kipato chao, ni sehemu ambayo ni nzuri katika kuhakikisha kwamba sisi tunaunga mkono hiyo eneo. Lakini cha pili ambacho ningependa kuzungumzia ni kwamba sisi kama benki ya CRDB tunaona kabisa ukiangalia kwenye masuala mazima ya masoko hakuna kitu chochote ambacho kinaenda kwa namna ambayo haihusiani na muziki. Utakuta matangazo na muziki yanahusika kwenye kutengeneza. Kama ni road show hizi zinazofanya kwa ajili ya kuelimisha zinatumika pia, muziki unatumika. Lakini pia hata katika events mbalimbali ambazo tunazifanya na muziki unakuja kwa ajili ya kuentertain watu na kuweza kupull ile crowd ambayo inakuwepo. Kwa hiyo ukiangalia tunaanza sasa kwamba tuna deni na huu muziki kwa sababu katika sehemu moja au nyingine pia umechangia sisi kama benki au kama taasisi kuweza kufika hapa tulipofika. Kwa hiyo tunaona kwamba tuna wajibu wa kuweza kuungana na wadau wengine kama hivi ambavyo Mdundo wameweza kuandaa hili jukwaa leo kwa ajili ya kuweza kujadili masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na tasnia ya muziki. Kwa hiyo kama CRDB tunaahidi kwamba tutaendelea kuweza kusupport hii tasnia ya muziki, tukiamini kwamba ni tasnia muhimu sana kwa nchi yetu, kwa maana kwamba kutoa ajira, lakini pia hata sisi katika biashara zetu imekuwa ikitusaidia kwa sehemu kubwa sana. Leo na changamoto kubwa ambayo tuko nayo sana, kuna kitu kinazungumzwa kama elimu ya fedha. Elimu ya fedha ni muhimu sana. Na hilo ndio ambalo tunaona sana sana wasanii wetu wengi sana ambao katika hii sekta ya muziki au tasnia ya muziki wanakosa. Na ndio maana unaona kwamba kuna mifano mingi sana ya wasanii ambao walifanikiwa wakafika wakatengeneza hela nzuri, lakini mwisho wa siku wamekuja kufa maskini au wamebidi kwanza kuchangiwa na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia hii yote ni kwa nini? Unasema kama moja wapo ni hiyo swala la elimu ya fedha. Sasa tunafanyaje sisi kama taasisi za fedha kuhakikisha kwamba tunawafikishia hii elimu hawa watu ili ile fedha ambayo wanaipata kwa jasho ambalo wamelitumia katika tasnia ya muziki iweze kuwasaidia hata siku za baadaye. Kuna uwekezaji wa aina nyingi ambao unafanyika. Siku hizi watu wanawekeza katika bondi za hatifungani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo waache yale mambo ya kizamani, mtu anakwenda baa na nunua sijui meza na nunua pombe ya gharama na vitu kama hivyo. Waanze kufanya uwekezaji wakijua kabisa kwamba leo huu muziki upo, lakini kesho tuna wasanii wakubwa tumeona. Kuna mmoja nisingependa kumtaja jina, lakini najua sio story ambayo ya kujificha. Tumemwona alikuwa ni msanii mkubwa, lakini amekaa kitandani muda gani? Sauti imepotea na vitu kama hivyo. Vitu gani ambavyo unavifanya? Unawekeza vipi? Ukiangalia kuna wana michezo wakubwa, watu kama kina Cristiano Ronaldo, kina LeBron James wanawekeza mpaka kwenye bima kwa ajili ya afya zao. Sasa leo nani una msanii wa bongo ambaye amewekeza kwenye bima kwa ajili ya sauti yake, ikitokea imetokea lolote? Lakini vitu ambavyo vinawezekanika. Kwa hiyo sasa tunafanyaje kuweza kupeleka hii elimu ya fedha, elimu ya kujua kwamba bwana, mwisho wa siku hiki ninachokipata naweza nikakiongeza zaidi kwa kuwekeza sehemu fulani. Na sio lazima ufanye wewe. Watu wananunua share, watu wananunua hizo hisa, watu wananunua hati fungani na kuweza kuwekeza na kupata faida kubwa. Kwa hiyo nafikiri kama taasisi za fedha pia tunao wajibu. Tunawatumia wasanii katika kufikisha elimu kwa watu, lakini wao wenyewe kumbe pia na wenyewe wanatakiwa wapate elimu ambayo itawawezesha sasa wapate ile elimu ya fedha na kuweza kuwekeza na kuweza kuhakikisha kama maisha yao yanakuwa vizuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.